Kampuni ya SAB Investment ya jijini Dar es Salaam imetoa msaada wa majiko matano ya kuchomea nyama kwa vijana wa kanisa la Christ Mandate lililopo Kigogo jijini Dar es Salaam ili yaweze kuwasaidia kujikwamua kiuchumi, huku mchungaji kiongozi wa kanisa hilo Dr. Malaki Joseph akiushukuru uongozi wa kampuni hiyo kwa msaada waliotoa kwa vijana hao, kwani yatawasaidia kujikwamua kiuchumi kwa namna mbalimbali.
Entire SAB Investment team.
Mungu akuongeze wewe pamoja na timu nzima ya SAB Investment.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina.
As the youth will be using these
Vijana watakapokuwa wanatumia
as an investment equipment,
kama chombo cha uwekezaji,
it will bring income.
Italeta kipato.
It will prosper.
Itafanikiwa.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Every channel that this will use to bring money, I open it in the name of Jesus.
Nafungua kila njia ambayo majiko haya yatatumia kuleta pesa kwa jina la Yesu.
So shall it be.
Ndivyo itakavyokuwa.
God bless you.
Mungu awabariki.
Kwa majina anaitwa Benedict John Boshe, ni mmoja wa CEO wa SAB Investment, na lengo kubwa la kuja kutoa majiko hayo kwenye kanisa hili ni kama misaada kwa ajili ya vijana wa kanisa la Christ Mandate ambao tumekuwa tukishirikiana nao kwenye mambo mengi sana, hususan masuala ya ufugaji na kilimo. Kwa hiyo majiko hayo tuliotoa leo ni kama misaada kwa ajili ya vijana kujikwamua kiuchumi, na ndio lengo kubwa la kuja kutoa majiko hapa kanisani leo hii. Vijana ambao watapata majiko haya, mimi ningependa kuwashauri wajikite kwenye biashara ya kuku, kwa sababu main point ya majiko ni kwa ajili ya kuku, kwa sababu kampuni ya SAB Investment inajihusisha na masuala mazima ya mifugo, especially kuku. Kwa hiyo lengo kubwa la kuja kutoa majiko haya leo hapa ni kwa ajili ya kuwasaidia vijana kwenye miradi mizima ya ufugaji na vijana wote ambao wana interest na ufugaji. Ukiachana hapa kanisani, kampuni ya SAB Investment imekuwa na misaada sehemu mbalimbali kama vituo vya watoto yatima Tanga, vituo vya watoto yatima hapa Dar es Salaam na Dodoma, lakini pia na vijana mbalimbali ambao wapo hapa maeneo ya Dar es Salaam ambao wamenufaika na mradi huu wa SAB Kukuchoma, wamekuwa wakipata majiko na miradi ya uuzaji wa mayai.
Tukio hili la leo linahusu sana mwezi wa vijana. Sisi tunakuwa na miezi ya natural groups kama youth ministry, kuna women ministry, kuna men's ministry, lakini mwezi huu ni mwezi wa youth ministry. Sasa katika idara hizi zote wanahitaji empowerment kwa ajili ya kustrength idara yao ipate kukaa vizuri ki-financial, ki-spiritual na kiaina mbalimbali. Katika kusherehekea mwezi wao huu tumepata bahati ya kushirikiana na baadhi ya wadau mbalimbali akiwemo Malachi Joseph Foundation pamoja na SAB Investment Company Limited, ambapo tumebarikiwa kwamba vijana wetu leo wamepokea zawadi kubwa, majiko ya kuchomea nyama matano ambayo yatatumika kama mtaji katika kuingiza chochote kwa ajili ya kustrength ministry hiyo ya kwao. Kwa hiyo wametukabidhi kama sisi uongozi, na sisi tumekabidhi vijana, na baba yetu wa kiroho Malachi Joseph amewabariki ili majiko yao waweze kutumia kuwaingizia chochote ambacho kitaweza kuongeza nguvu na mafanikio katika idara ya vijana.